Mambo vipi traders, karibuni tena MPGforex. Mimi ni Jobson Edward na leo nataka nikufundishe jinsi ya kuconnect account yako kwa broker yoyote unayemtumia, iwe ni Exness, XM au Avatrade ama trade broker yoyote yule ambaye wewe unamtumia. Process za kuconnect broker, account ya broker kwenda kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5 ni very easy. Unachotakiwa kufanya, hakikisha unaifuatia hii video na unafuata process kama ambavyo mimi nitazifanya kwenye hii video. Kitu cha kwanza kabisa lazima uwe tayari umejisajili kwa broker na upo verified. Naposema verified maana yake umesha provide documents zote ambazo broker anazihitaji ikiwa ni pamoja na identity pamoja na affidavit. Ukishakuwa tayari umejisajili, umedeposit fund kwenye akaunti yako ya broker, hapo sasa unakuwa upo tayari kwenda kutrade. Tunaenda kutrade wapi? Tuna trade kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5 ama kwenye TradingView. Sasa watu wengi wanapata shida kuconnect account ya broker kwenda kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uwe tayari umesha download application ya MetaTrader 5 au MetaTrader 4, na kitu kingine ni kwamba tayari lazima uwe umeshakuwa verified kama nilivyokuambia kwa broker. Ukishakuwa tayari hivyo vigezo umevitimiza, maana yake wewe unafuata process kama ambavyo mimi nitaifanya hapa. Cha kwanza kabisa unaona hapa kwenye hii screen yako hapa kwenye ukifungua MetaTrader 4 au MetaTrader 5 utaona kuna vitu vingi, lakini pembeni kabisa huku kushoto juu utaona kuna hivi vidoti vitatu au vimistari vitatu hivi, nadhani unaviona hivi pembeni hapo. Sasa hivi ukivibonyeza utaona juu kabisa inatokea broker ambaye wewe umeshajiconnect naye tayari. Sasa hapa mi bado sija connect na broker kwa sababu hii nimefungua ili nikufundishe wewe jinsi ya kuconnect kwa broker. Hii ni demo. Kwa hiyo ninachokifanya hapa unabonyeza manage account. Ukishabonyeza manage account kitatokea kitu kama hivyo. Kikishatokea kitu kama hichi hapa, unaona juu kabisa kuna option nyingi kama nne hivi, lakini wewe utatembea na option namba 3 ambayo ni alama ya jumlisha. Hapo kwenye alama ya jumlisha ndo sehemu ambapo wewe unatakiwa uweke details zako za broker ambaye unamtumia. Kwa hiyo tutabonyeza hii alama ya jumlisha na kitatokea kitu kama cha namna hii hapo. Sasa hapa ndo unapomsearch broker unayemtumia. Sasa kama wewe unamtumia labda tuseme Exness au XM, unaandika hapa XM alafu unabonyeza alama ya search. Unaona? Ukishabonyeza alama ya search yenyewe itaendelea kusearch kwenye background. Au tunaweza tukamalizia, maana yake huyu broker anaitwa XM Global. Global. Huyo hapo. Unaona wametokea zipo mbili, lakini tunayemtumia sisi ni XM Global ya kwanza kabisa. Kwa hiyo utabonyeza XM Global. Ukibonyeza XM Global, manake hapo ndo inakuja sasa ukurasa ambao wewe unatakiwa ujaze detail, login pamoja na password za hiyo account yako ulioifungua kwa XM. Sasa hapa ndo unaporudi kuja kwa broker wako ambaye kama ni XM, kama ni Exness, process ni zile zile. Unakuja kwa broker wako, ngoja niende kwa broker wangu huyo hapa XM. Hapa naenda kutafuta detail za kulogin. Login pamoja na password. Japokuwa ninazijua mimi mwenyewe kichwani, lakini nataka nikupitishe wewe kwenye process ili ufahamu. Ukishakuja hapa, hii ndo kwa broker wangu. Unaweza kuona tayari niko verified. Umeona, na tayari hii ni real account ambayo bado sijai deposit kiasi chochote kile. Sasa hapa unachotakiwa kufanya, unaweza kuona na yenyewe na mambo mengi mno na vitu vingi, options zipo nyingi sana. Tutaenda kwenye account ambayo tutaenda kupata hizo details za login pamoja na password. Kwa hiyo hapa nitaingia kwenye account yangu, na ili niweze kuingia kwenye account yangu, kuwa makini sana hapa, watu wengi waga wana confuse. Unaenda kwenye member area, unaweza kuona hizi option huku. Ukishaingia kwa broker, hapa nipo kwa broker sasa XM, unabonyeza hivi vimishale vitatu huku juu kabisa kushoto pembeni. Ukibonyeza hivi utaona zitatokea option nyingi sana hizi, lakini ili upate details zako za kulogin kwenye account yako ya broker, kwanza unaenda kwenye members area. Hapa hii sehemu iliyoandikwa members area, hapo ndo kwenye sehemu account yako. Utabonyeza hiyo members area, then itafunguka sasa sehemu yako wewe kwenye account yako wewe. Hii ndo account yako wewe ya XM, au kama ni broker yote unayemtumia, hii ndo inakuwa account yako wewe ambayo ulio deposit pesa, kama utakuwa umesha deposit pesa au ambayo umeifungua. Unaweza kuona hapa ni real account MT5. Sasa hapo unatakiwa uwe makini Sababu hapa ndo tunapochukua detail kwenda kuzipeleka kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5 ili tuweze kutrade. Hapa maana yake tunatakiwa tupate login na password. Tunazipata wapi login na password? Unaweza ukaona hapa kwenye hii account yangu hapa hii. Hii ni account yangu, lakini account ya kutrade sasa ni hii hapo unayoona ina namba 310968227 7. Hii ndo account ya kutrade hii. Sasa hii account ya kutrade details zake unaona hivi vidoti vitatu hapa kwenye hii alama, hichi kiduara cha blue hapa ndo unapotakiwa kubonyeza hapo. Ukibonyeza hapo utaona zitatokea hizi option pia. Option ya kwanza kabisa account information. Account information hiyo ndo unaotakiwa kutembea nayo. Oh no, account information hiyo hapo. Hizi ndo information za hii account yako ambayo wewe umeifungua kwa broker na pia umeiverify kwa broker. Details zake ndo hizi. Hizi details zake wewe ndo zinaweza zikakupeleka wewe kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5 ukafanikiwa. Sasa hivi vitu vyote vinatakiwa hapa vya viwili vya juu, server pamoja na MT4 au MT5 ID, identity. Hii identity ndo login, hiyo ndo login yako. Na watu wengi waga wana confuse pale kwenye login, wanaweka email. Kwenye login hauweki email yako. Email yako uliweka wakati unafungua account ya broker. Ulivyofungua account, broker alikupa numbers ambazo hizo namba ndo kama tunasema kodi au login zinazokuingiza kwenye account yako. Hizi namba ndo hizi hapa. Kwa hiyo utazikopi hizi namba. Unaweza kuona mfumo wao wa kukopi ni rahisi sana kwa sababu inatakiwa uzikopi uende ukazipaste kule. Utarudi kwenda huku, tutaziweka hapa kwenye login, tunazipaste. Tutazipaste kwenye login. Tunakuja kwenye password. Hapa kwenye password unatakiwa sasa uweke password zako ulizozitumia wakati unafungua account yako ya broker. Password maana yake obvious hapa huwa tunaweka password za email yako kwa sababu ndio password ulizozitumia kufungua account ya broker. Kwa hiyo mimi nitaandika hapa password zangu. Nitaandika password zangu. Yes, tayari. Then baada ya hapo kitu cha tatu muhimu sana ambacho pia huwaga kinawafilisha watu wengi ni server. Server. Guys, server hizi zipo nyingi mno, unaweza ukaona hapo nimeclick. Hizo zote ni server. Ni broker huyo huyo mmoja XM, lakini ana server nyingi. Sasa hapa watu wengi waga wana confuse, wanashindwa kuingia kwa sababu hajui kwamba yeye anatumia server gani. Ili uijue server ambayo wewe broker amekuwekea server yako unayoitumia, unarudi kule kule kwa broker kwenye account information ya broker wako. Ukishakuja hapa unaona juu kabisa server imeandikwa hapo server. Server ni ipi? Server ni hii XM Global MT57. Hiyo ndo server. XM Global MT57 ndo server ambayo nimepewa. Kwa hiyo nitakuja huku nitasearch XM Global MT57, MT57, XM Global MT54 hii hapa unaona hii XM Global MT57, hiyo ndo server nilowekewa. Nikiweka server tofauti na hii XM Global MT57 siwezi kuaccess account yangu. Unaona kama hapa iliyopo hii ni XM Global MT5, imeishia hivyo hivyo MT5, haina 7. Hapa siwezi kuingia kwenye account yangu, siwezi kulogin, haitoingia kwa sababu server niliyopewa na broker ambayo ndo account yangu imekuwa attached kwenye hiyo server, sio server ambayo mimi naitumia hapa. Kwa hiyo ili niweze kuweka server sawa sawa, nitabonyeza hichi kialama cha drop, then nitaitafuta XM Global MT57 ambayo ni hii hapa. Unaweza ukaona sasa XM Global MT57, then hapo unakuwa umemaliza sasa kila kitu. Na ukishamaliza hizo process zote unabonyeza tu hichi kitufe cha login, na ukibonyeza tayari unaona connecting, tayari connected, tayari hiyo hapo unaweza kuona imetokea jina langu na tayari kila kitu kipo sawa sawa. Kwa hapo unaibonyeza hii, ukishaibonyeza unakuja sasa kuendelea na mambo yako kama kawaida, na tayari hapo unaona nipo kwa broker ambaye nimemconnect sasa hivi ambaye ni XM. Unaona, ukitaka kurudi tena unabonyeza hivi vitufe huku, unaona hii account ambayo ipo active ndo hii. Unaona XM, account yangu jina langu hiyo na account yangu niloweka zile login, umeona, pamoja na server XM Global MT57. Umeona, nikitaka kuongeza tena account nyingine hapa hapa nabonyeza manage, umeona, nabonyeza tena alama ya jumlisha na search tena broker yote ninayemtaka. Let's say namtaka Exness, naandika Exness, no. Exness. Unaweza kuona zimekuja hizi nyingi. Tunayemtumia sisi ni Exness CY Limited. Exness CY Limited yuko wapi? Huyu huku juu.
Lakini pia hata Exness Technologies tunamtumia, unaona. Kwa hiyo unachagua wewe ni unachagua server ipi, kitu muhimu sana cha kuona. Hata ukimbonyeza kwa mfano kama huyu anakuletea details zile zile, login, andika login yako, andika password yako uliyoitumia kufungulia hiyo account, kisha njoo kwenye server, tafuta server ipi ambao unayoitumia, unaweza ukaona. Kwa hiyo utaangalia kule kwa broker wako amekupa server gani. Nadhani server ndio kitu ambacho huwa kina confuse watu wengi, wanashindwa ku access account zao kwa sababu wanakuwa wamesahau server. Kwa hiyo hizo ndo process ukitaka kujiunga kutoka kwa broker wako kwenda kwa MetaTrader 4 au MetaTrader 5, process zote ndo hizo nilizokupitisha.